Ni aje wasee, ni Alberto hapa Maisha States. Nimekam kwa Man Cave, mazee nimewapiga bafu ni aje. Mazee na apologize bana. Najua ndio hivyo bana, najua hii weekend imekuwa nili underestimate hii weekend. Unaona? Friday ule mtoi wangu ule alisema nataka kwa video by the way. Unajua kitu moja na watoi wataka historia ya mbuyu wao na kitu kaa hiyo. They have their own ways of doing things. So mtoi alisema hataki kwa video yangu hata moja. So mazee bahati mbaya alikataa. Unaona? I have to respect her rights. Aliishi on Friday. Alafu saa to mdama ule mdama wa mama ilifaa pia aishie kwa sababu hii weekend ilikuwa weekend holiday hivi inaitwa Father's Day. So ilibidi ni prepare asubuhi nikampatia, kuna ndai yangu mmoja, ile ndai ingine ile nimpatia. So nilikuwa nataka ku prepare ndai asubuhi, alitoka huku 7 asubuhi mapema kabisa. So nilikuwa nataka kummekia everything kuwe poa ndiye aishie. So Friday mtu huyo akaishia, nikaenda job. Sato mdama huyo mdama wa mama akaishia pia yeye. Sunday leo nimechukua Sis. Sis pia amekaa na watu wake kutembea, wamefunga chuo for kama a week, atakuwa hapa wiki mzima. Alafu pia leo ni Father's Day kwa wale wasiojui, ni holiday moja iko States. Leo ni Father's Day. So watu wao kuna surprise kwa mimi na pia sisi tuko na surprise kwa mbuyu. Unaona sasa? So nimetry kusqueeze hii video mazee kutoka Friday imekataa kuingiana. But nimesema mazee before hii weekend iishie hivi, lazima ni hii video iende, au sio wase? So leo juu ni man cave ya haraka haraka, nitaka kugusia topic moja ya ile how doing business ni spiritual, lakini kuna maswali zimecome based on ile video ingine nilido ile ya last time, ile nilido ya truck. Kwa sababu sema nafaa ni repeat hizo questions, ni repeat the whole concept, man cave tena, kitu kaa hiyo. So kile ndadu nataka go through zile ma question niliandika down, sijui ni ngapi hivi, kama ni 6 ama 8, kitu kaa hiyo. Unaona? So by the way, kama ni the first time na ni watch hapa kwa hii channel, jina yangu ni Albo, channel ni Maisha States. If you have any questions, una comment down below. Na if you like this video, thumbs up, nipatie thumbs up. Alafu any questions, comment down below. Alafu if you haven't already and you want to, remember subscribe to the channel. Unaona? Hizo ndio tunafaa kudo tu vitu rahisi, ile clean up the house. Alafu mzime cell phones. Ah, I'm just kidding. So, mzime cell phone. Anyway, the story watu sema hivyo your speech ile ka house courtesy. Unaona? Turn your cell phones on, put them on vibrator mode. So leo ndadu hivi, nda try kudo ma Q&A kitu ya first. Juu ile video ile nilido msaka ile swali ile truck ni how much na vitu kaa hizo. Ndaamua tu ku answer questions. So acha ni go through hizo question, ni try kuzisave zingine. Muzi piga screenshot, unaona, haraka haraka. So ni ya question ya first ilikuwa kwa aitwa nani? Brenda Indago. Huyu ni sister Brenda Indago. Aliuliza ati tufunze principle. I think akamaanisha ile principle ya business ni spiritual. So acha ndacover hii baadaye kwa man cave ingine. Lakini saa hii nataka kudeal na ma Q&A. So principle ni hivi, ukianza business, mtu anza business aje? For example, unaenda kwa bank, unaomba loan, kitu kaa hiyo. Unaona sasa? So sijui nianzie wapi kabisa. Ama Brenda, I hope you don't mind nigusie towards the end ama vipi? Ama nianzie saa hii? Okay, sawa, tuende tu step by step. So ni hivi. Vile mimi nianza business, acha niseme tu example yangu ndio poa. Nikianza business nianza hivi. First of all, nilikuwa na CDL license, nikaendeshea kampuni ya over the road. Ilikuwa over the road ni ile una masafa, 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 masafa. Kawa soja, ukienda kwa watch video zangu za earlier za hii channel, nime explain everything. But for the sake of all the new subscribers, wale wajaenda wa binge watch every video za kitambo, ndaanza hivi. Mimi nimeanza kuendesha truck 2000, nimekam state 2007 by the way. 2008 niko na license ile ya kawaida. 2008 hivi summer, time ka saa hivi nikaanza class ya CDL, ile commercial driver's license. Kwa msalizo hiyo swali by the way ati bro vipi? Aitwa nani huyu? Moses, acha nione kama najibu hiyo swali yake nikiongea hii story. Moses Mlapa aliuliza, bro vipi requirements za mtu kuwa truck driver na cost za kusomea truck driving? Huyu ni Moses Mlapa. So Moses Mlapa, najibu swali yako as we speak sahi. So what I did ni hivi, nilienda kwa truck driving school. Yangu ilikuwa $4,500 US. Sawa. But juu sikuwa na do, sikuwa na pesa, nilifinance my training. So ilini cost $6,000 ile plus interest, unatuka hiyo. So the cost of training ilikuwa $6,000.
Because I had a full time job, nilichukua hiyo job, nilikuwa naenda weekendi, 10 hours on Saturday, 10 hours on Sunday. So normally watu do kama 8 hours, 40 hours a week, 4 weeks namaliza training yote kabisa. But saa hii juu ya vitu zimechange kidogo hivi, saa hii na take ni kama I was doing it over the weekend, so imagine 40 hours a week. So wiki ya kwanza 40, wiki ya pili 40, ya tatu 40, ya nne 40. So I think overall you need 160 hours of training kupata CDL. Mi nilikuwa do yangu weekendi, so yangu will take longer because ilikuwa 10 hours on Saturday, 10 hours on Sunday, hiyo ni 20. So within 2 weeks ndio nacover ile mtu wa kawaida akicover in one week. So mine took me longer kwa sababu singe quit job, by the way. Nilikuwa naishi na kuzo, nilikuwa na split my bills, nilikuwa roommate, so whatever she pays nalipa nusu, unaona? I think ilikuwa so nne so nne, hayo ilikuwa kama all the expenses kama 800 900 hivi. So 450 450 na cover everything pamoja, ilikuwa hivyo sasa. So huyu nani, Moses Mlapa, nimekujibu. Vipi requirement ya mtu kuwa truck driver na cost ya kusomea truck driving? So ni Moses Mlapa, mtu kuwa truck driver lazima ukuwe drive at least one year in America, one year license ya kawaida, class B, class D, D, D for dog, D. Alafu after one year accident free, una tickets, hauna huku DUI, huku mlevi ama kitu kaa hiyo, au kushikwa drinking and driving, kitu kaa hiyo. So lazima umedrive one year, sawa? Usha drive one year requirement. Acha ni hivi, acha kusomea kabisa kabisa requirements za CDL ndio hizi. Tuende tu ile specific one by one, sawa? Tuanze na itwaje hapa hivi. So mi nakwambia juu ya Minnesota state. Inasema hivi, in Minnesota you must be at least 18 years to qualify for a commercial driver's license. However, to drive a commercial vehicle across state lines or to transport hazardous materials, in most cases you need to be 21 years of age. A valid Class D driver's license, ile ya kawaida, a valid commercial learner's permit, CLP, is required before you can start road training for your CDL. We recommend you get your CLP before you start the program. Talk to us if you need help with this. Pass a DOT, Department of Transportation, physical and drug test screening. Naona hiyo ndio requirement. Requirement ya kwanza ni nini? Wanasema hivi, the first requirement, you have to be at least 18 years of age to drive within the state. And you have to be at least 21 years of age to drive outside the state, ile interstate. Alafu you must have a valid Class D driver's license. Alafu you must have a commercial learner's permit. Au itaje Kenya interim, kitu ile interim, ile license ya kupractice. Alafu you must pass the DOT physical and drug screening test. So we utumiangi drugs, hauna drugs kwa system, ma cocaine, manini. Alafu the last one ile, hiyo ndio screening ile. So hiyo ndio requirement ya CDL hapa Minnesota, by the way. Naona? Alafu program yenyewe inasema hivi, the program is 6 weeks. 2 weeks online, a week on the range, 2 weeks on the road, a test at the end. Naona? So 2 weeks online, ile unasoma ma theory. Alafu a week on the range ni ile una drive gari kwa range. Alafu 2 weeks on the road una drive kwa real road. Naona? So ni 2 weeks a week, 2 weeks on the road. So ni 5 weeks, alafu after 5 weeks una test. Aya, tuition program wasema ni 5995. Naona? Ndio hivyo. Alafu amesema hivi, expected additional cost for permit fee, DOT physical, textbook, drug test, license fee upon obtaining CDL. If you are interested in a student loan from Sallie Mae, click the logo below. Hii ni Minnesota state requirement. Mimi naishi Minnesota hapa, by the way. Hiyo ni requirement ya nini? Ya kuwa na CDL wapi hapa? Hapa Minnesota. So nimeexplain everything. Ndalisti kitu kwa video kitaka kuona vile ni explain kila kitu sahi sahi. So hii ni requirement ya CDL. Number one. Alafu hii ni swali ya huyu ni nani? Moses Mlapa. Nishajibu hiyo swali. So turudi kwa Brenda. Brenda Indago. Brenda ni sister yangu, by the way, sister. So Brenda, sister. Yeye ndiyo sister hapa. By the way, Brenda ni hivi, the principle ya business ni hivi. When you start your business, lazima usacrifice kuanza business. Ni self-sacrifice. Kwa Bible, definition of love ni nini? Self-sacrifice love. Naona? Love is self-sacrificing. Unajinyima ndio mtu mwingine a benefit. Ina make sense?
That's the principle ya Bible. So when you start a business, kama sisi tumeanza business, kuna msee best yangu mmoja, hiyo ni omba do kila siku. Sijui kama watch channels zangu, but siwezi mtaja jina, but anajijua. Na nipatie do, nikamwambia mimi mulipwa kama job ni do job ni do ilikuwa lini hata nimekumbuka. Kama saa hii hii truck ya wife imedo job 3 weeks. Guess what, hatujalipwa bado. Talipwa after 5 weeks tangu tuanze. So ilianza job the last week of May, talipwa the first week of July. Unaona, unangoja mwezi mzima. Na hiyo July the first week hatutalipwa the whole amount, talipwa ile wiki ya kwanza ya job. Unaona, ile ya May ile. So unangojanga check. So msaka niomba do. Sasa tuko in the process ile tulibuy truck. So what we did, tuli self sacrifice. Baada ya kujilipa mshahara, tukaforgo mshahara. Kwa nini? As long as una pesa ya kulipa mortgage, hiyo ni kama rent hivi, electricity bill, water bill, nini ingine, cable bill, simu, hizi mabills, tuseme kulipa mabills. Anything extra tuliwacha hiyo do to save to buy truck, tukabuy truck. So when you buy a truck, what are you doing? You're self-sacrificing yourself to benefit somebody else. You know, make sense? So your self-sacrifice ni to show you ndio the true definition of love kwa Bible, self-sacrificing. Kama udere wetu akona wife na watoi. So by us sacrificing tukabuy truck, tumempatia opportunity for him to feed our family. So why do you make more money in business than in employment? Very simple. Employment, you give them value to the best of your ability. No. Suppose wewe ni dere. So what value do you give them dere? Dere, you're driving the truck the whole day. So your value is to drive the truck. But guess what? What encompasses the whole thing about driving truck? Somebody has to go to the bank, get some money, finance the truck, get some licensing, get insurance, sign up with a company, sign contracts, make some calls. Kuna ile background, ile what we have to do to get the truck ready. Get the truck a DOT inspection, get a credit card from the business, open a business account, get a credit card from the business account, get a line of credit, which is cash, or ile ya ku run business. Then you get the truck on the road. So who offers more value? Is it the driver or the owner of the truck? Very simple. Mtu anapatiana value more ni nani? Is the owner of the truck. Why? Because by me buying a truck, I'm creating an opportunity for a driver to be able to feed his family. No. So, kwa marketplace, the person who gives the highest level of value makes the most money. You know, make sense for say? Hiyo ndio principle ya Bible, by the way. Principle ya Brenda. So if your value, the value you bring to the marketplace ni low, guess what? You'll make low money. Low risks, low returns. Medium risks, medium returns. High risks, high returns. So sisi tumeweka risk, tukabuy truck ya 200,000 na wife, ni loan. Tukaka risk, tukahire driver. We go through the whole process. So the driver na show up to drive the truck in the morning. Mafuta imewekwa, gari iko sawa, maintenance, it's our problem. Everything, the only thing they have to do is to go drive. And while they drive, they bring a $200,000 truck to the job site, inafanyia wasee kazi. That makes sense sasa? So we offer a high level of value than the driver. Why? Because you're creating employment. That makes sense? That's the spiritual aspect of your business. In business, you have to sacrifice to make money. So the highest value you give to a business, the most money you make. So if your services are higher, you get higher pay. So why do drivers make more money than, no, owners make more money than drivers? Because owners, they have to go through the process of creating the opportunity for the driver to make money. So why do business people make more money than employees? Employees, you're working under somebody who created that company. So ule mtu ule mwenye Tuskys, for example, mwenye Kenya Airways, mwenye Boeing manufacturer, Microsoft, alicreate opportunity to create employment for other people. So the more value you give to the marketplace, the more money you make. Very simple. No. The less value you give to the marketplace, the less money you make. So if you're an employee, now any employee, guess what? The value you give to the job, maybe the 10%. So who gives the 90%? The owner of the business. Sababu kumbuka, before mtu aanze business, Mtu husemanga hivi, ule best yangu husemanga hivi, ama sitaki kutaja jina yake for the sake of hii illustration. Asema hivi, most people go to work on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So what do they do? They work, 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 work. Syria, song ya Rihanna, work, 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 work. But the same thing. They work, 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 and get paid. Work, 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 and get paid. Na, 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 and get paid. Na, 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 and get paid. No, no. Hiyo ndio nini? Hiyo ni my employee. What about a business person? Business person ana work, work, get paid, get paid, get paid. Work, get paid, get paid, get paid, get paid. Next week, get paid, get paid, get paid, get paid, get paid. Get paid, get paid, get paid, get paid, get paid. Get paid, get paid, get paid, get paid, get paid. Kwa nini? You're giving more value than an employee. That's what I say, you're better off starting your own business than working for somebody else. So when you work for somebody else, you're exchanging your time, which is physical, limited by physical nature. You can only work a certain hours in a day. So you're exchanging your time for a little bit of money. No, no. But if you start your business, if you start a business, you're no longer exchanging your time. Sababu you're not limited by time. Mimi kama nina truck nne, for example, I can only drive one truck at a time. So kama nina truck nne, alafu ni drive truck moja, how much money do I make? A quarter of what I'll be making if I had four trucks. Sasa. So what do you want to do? You want to start a business because when you start a business, you can hire people to work for you. Suppose mi na dereva watatu ama wanne. Guess what? The drivers get up in the morning, they start driving the truck before I even wake up. What do you call that? Passive income. Why? Because you don't have to be there physically to drive the truck to make the money. Why? Because you're offering a higher level of value to the marketplace. Kwa nini? You're creating employment, number one. Your employees are able to fill their family, and you're fulfilling the customer's needs at a higher level. Unaelewa sasa? That's the whole idea. Brenda, umesikia? Hiyo ndio principle ya Bible, self-sacrificing love. Aya, tuende kwa pia my other sister, Patricia Mugo. Amesema this video shows that we are due again for Bible's teachings. Thanks, Albo, for your lovely talk. I'm looking forward. Ah, man, Patricia, mazee, thank you kwanza, nashukuru sana. Sijui kama nilikureply. I hope nilireply. Nilireply. I appreciate nilireply. Nashukuru kwa hizo ma compliments na your nice words. Kwanza wewe ni DM, so hata inafeel hata, oh, machalio gana wanatuamba. Ah, anyway, gets you. That's so sweet of you kusema hivyo, by the way. I mean, I appreciate it. All the feedbacks, kila mtu mazee, I really appreciate it. Kwa sababu you guys inspire me to do more man caves. No, mna inspire. You have no idea. You put a fire in my engine, whatever, backside. So ndio hivyo. So Bible, I don't know, Bible teachings. Yeah, ndio hiyo principle. Ni self-sacrificing love for business, you give more value. Atende kwa kuna mwingine hapa pia aitwa Ibabi TV Burundi. Burundi in the house. Woo, Burundi, Burundi. Eastern Africa. Amesema nataka kujua kama you own truck yako, how much you can get paid per week, and if you work for someone, how much money also you can make. Samahani kwa usumbufu. Ibabi TV Burundi. Haunisumbui bana. I'm here for you. I'm at your service. I'm right here at your service. Ibabi TV Burundi. Mimi jina yako. Shout out. Unaona Ibabi Burundi, Burundi. Ibabi TV Burundi. Akona TV, huyu ni TV kabisa, hata huyu amenishinda. Mimi ni man cave, huyu ni TV. So ni hivi. Sasa na swali ya kwanza. How much can you get per week? Okay, it depends na kazi. Our driver ana make between 1800 to 2000, I think. I don't know. Mi sijui, hiyo ni wife namuuliza. 1800 to 2000. Wife, you make, it's about $2000 a week. So akido extra hours itakuwa labda 25, labda 10,000 a month. Alafu hiyo ni dereva. Dereva makes about 2000 a week. Alafu if you work for someone else, how much can you get per week if you own your own truck? Okay, hiyo sijui nakwambiaje. Truck moja, kama truck yetu moja ina make Unajua week it depends. Sometimes kuna holiday, kuna nini, but 5 days a week, nasema averagely 6,000 US dollars before expenses. Kuna expenses pia. 6,000 gross. Naona. Alafu dere ni 2,000. So which means dere makes about 30% of what the truck makes. At least kwa hii level yetu, we have a broker. Kuna broker anachukua broker fee. So because we have a broker, middleman, so we make about a third of 30% of the income. Alafu maybe basically 6,000 to 30%. Hiyo ni driver wages. Hiyo ni 2,000. Alafu toa another so we take home about 30, 33% ama 40% depending kama expenses iko cheap ama iko low. Ina vary, by the way. So we make about 40% of you. So which means in a week, if you're an owner, somebody's driving your truck, you will take home about 2,000. Same thing kama dereva. No. But the value of this ni ile, you don't have to drive the truck. Somebody else drives the truck. So you have to pay them first, pay for fuel, whatever is left over you keep. You ni per week. So per week ni kama 6,000, dereva ni kama 2,000. Depends on how many hours amefanya kazi. It could be less, ni variation in a change. So umesikiza Ibabi TV Burundi. Hii ni swali ngapi? 1 2 3 4, nimejibu hiyo. So hope na nimeanza na Brenda Indago. Alafu kuna Patricia Mugo, alafu kuna Ibabi TV Burundi, alafu kuna Moses Mulapa. We're doing good, right? Man Cave iko on track. Sawa, tuende kwa next page. Haya, next page ilikuwa Johnston Muhindi. Alisema, "Albo, now you're talking. Can you make a video on these biblical principles on business, spiritual relationship? I hope umenipata. And outline those biblical books we can refer to." So, nani huyu? Johnston Muhindi, I'm preparing a whole man cave about your topic, by the way. Nimeona unajua siwezi forgo Q&A. Q&A ndio lifeline ya channel. Unajua hivyo. Your comments, they keep me going. Kwa sababu I don't even know what to talk about. Hiyo ndio feedback. So Johnston Muhindi, nimeigusia kidogo in the beginning, the same question kama ya ilikuwa ya nani hiyo? Ilikuwa ya Brenda Indago. So Johnston Muhindi, nimeigusia kidogo hiyo spiritual aspect in the beginning of hii video. Kama nimekutaja jina, rudi back uone hiyo part ya beginning of the video. Hope video ni recorded, sijui. So hopefully hata ujuangi, by the way, I'm talking to myself here. So ndio hivyo, Justin Muhindi. So ni hiyo ni biblical principles. Alafu kuna mwingine pia, okay, I'll explain. Spirituality ni ile in before you start a business, business actually ni self-sacrificing. Why? Because you put others before you put yourself. So when you do a business, you're providing a service, you're bringing value to the marketplace. So the higher the value, the higher the money you make. The lower the value, the lower the money you make. Kama unauza mboga, kuuza mboga ni low value. Tusidanganyane. I mean, I'm not knocking down on wale mama wa mboga. Kuuza mboga ni low value. Ule msee ana bring mboga wholesale ndio high value. Kwa nini? Ana bring truck ya mboga mingi, anakamkuuzia watu wengine. So where do you want to play? Usicheze ligi ndogo, cheza ligi kubwa, kwa sababu ukicheza ligi kubwa, pesa ya ligi kubwa ndio pesa mingi hapa ligi kubwa. Ligi ndogo ni pesa ndogo. Don't waste your time doing small jobs. Anzia small jobs. You have to crawl before you walk, and you have to walk before you run, and you have to run before you fly. Hata sijui nasema nini next. But I get your point. So principle ya business ni ile business as itself ni self-sacrificing, because like mimi, I'm paying the driver one month even before mi nilipwe. Kwa nini? I'm sacrificing to make him protect his family. No, I'm putting the driver before me first. Hiyo ndio definition ya Bible, self-sacrificing love. Ukiwa na business, upate pesa, usilipe madereva, guess what? That's not a biblical principle. What's going to happen? You'll lose your drivers. Kwa nini? You have to put the drivers ahead of you, kwa sababu it's a higher level of spirituality when you yield yourself to benefit other people first. It makes sense? Hiyo ndio self-sacrificing. God is self-sacrificing. A dad, leo ni Father's Day. Fathers are self-sacrificing people. Unaona? Kama mimi leo nimepewa makadi na watoi wangu kama daddy. Daddy, thank you, dad. Pia mimi, guess what? I have a dad. Yuko hapa. Nimespend nini my time with my dad.
Na my sisters wamekuja, wako in town for another one week. Sister yangu yuishi North Carolina. Yeah, North Carolina iko amekamna ndege leo, nimwachukua leo airport, gari kaa mbili. Nimekuwa busy by the way, say ni mambo ya familia, mtaelewa tu by the way. But na apologize, thank you for your patience. Man Cave ndio hii, leo ni Q&A by the way. So ndio naona go through hizo questions sasa. So Johnston Muhindi, I'm doing a whole man cave about your topic. Ndakubringia mpaka mavasa ku understand. Naona Juu Bible lazima read in context, but for this topic nda bring mavasi nziweke ndani pamoja. Aya, nani mwingine? Thomas. Thomas alisemaje? "Thanks for your advice. Ever since I started praying, everything has been going my way." Nisema hivyo last time. Nisema nini? Mimi kwa ile video ya truck ile, mimi nilikuwa agnostic. Wacha kabi kweli, ile ukiingia tu university hivi unachanganyikiwa na hizi vitu. Unajua sema, "Ah, this is new information. I never knew that somebody can challenge the existence of God." Alafu unasema sema, "I don't believe in God anymore." Alafu na realize, okay, kwangu nasema sema it's critical thinking. True, it's critical thinking, but okay, yani when I weighed the weight of evidence, if you believe in God and don't believe in God, which one is more beneficial? According to me, sai, I strongly believe kama huyu msaito nani, nimesahau jina yake. Hata hiyo ni kulinishika by the way. Ilisema it's actually safer. Pascal's wager. Unajua hiyo story ya Pascal's wager? Pascal, Blaise Pascal. Ndaka hiyo quote kwa nini? You're better off believing in God than not believing in God. Kwa nini? The definition of faith inasema nini? Faith is a substance of things hoped for, evidence of things not seen. So when you decide that you don't believe in God, whom you've never seen, that's not faith anymore. That's doubt. And doubt is a form of belief. Naelewa? Kuna belief mbili, kuna faith na kuna doubt. Faith ni ile belief that has positive outcome. Doubt ni ile belief that has negative outcome. That's why when you're an atheist, the first thing you do when you're an atheist, what do you do? You put God on trial. What is hivi? If God is so good, why is there so much evil? The problem ni ile, why are you making God responsible for evil? God is not responsible for evil. Evil is responsible for evil. That's not God's thing. God has never changed. God is not evil. So the God you've never seen, the unseen God, if you want to believe in him, guess what you do? By faith, which is what? Hoping for a positive outcome. But if you have doubt, what are you doing? By doubt. Your belief system is by doubt. So what do you do? Because you're hoping for a negative outcome. Unaona story difference ya belief. Belief ya kwanza ni faith, ya pili ni doubt. So and how it makes you feel determines what kind of person you are. So mi nikuwa agnostic means agnostic. I don't know. Atheism ni ile outright. Atheism. Atheism ni ile A kwa I think Greek inamaanisha anti. A ni kitu iko off. Kwa sababu we believe in God into theism. Theism ndio believe in God. Atheism ni kama against God. Ile you don't believe in God. Naona kama agnostic. Gnostic means to know. Ag means I don't know. Gnostic means I know. Agnostic, Gnostic. Gnostic no, agnostic I don't know. Atheist, I don't believe in God. Theist, I believe in God. Unaona hiyo difference? Hizo ni words, I think it's a Greek words. So mimi I read the Bible. Niko truck driver over the road. Niko msituni kwa Wyoming. Place I shoot my movie by the way. Msituni kabisa huko rest area. Niko peke yangu. Naingia rest area hivi Wyoming, I'm alone. Hakuna hata life form. Mpaka shindo ndalala kweli. Sasa je, kumbuka madhara nikaomba Mungu. Nikaomba Mungu nikalala. Nikaamka asubuhi jua imechomoka. Niko peke yangu by the way. Hakuna yani Wyoming sometimes iko so empty. Wyoming ni state ya US by the way, iko northwest. Iko so empty, uza drive 1 hour hujaona hata gari moja. Udrive 3 hours unaona gari mbili. Mpaka unashindwa people wameenda mbinguni ama nini? Hiyo iliniingisha kwa kichwa by the way. Kuja states to drive Wyoming na Idaho, hizo ma states hazina watu wengi. Idaho population sijui ni 1, sijui ni 500,000. Na state ni kubwa kama Kenya. Unaona kitu kama hiyo. Sasa nika realize, wacha niombe Mungu, nikaanza kuomba Mungu. So basically every time I do things the way the Bible says to do things, I always succeed. I always succeed. Niko na madere, I pay them on time, I respect them, I always succeed. Nikiwa kuna madere, wanisumbue kichwa, mse, uliza wife akwambie.
Mimi ni msee wa business, by the way. Don't play with my business. Don't play with my money. I'm not gonna play with you. We're not friends. No. In business, we are not friends. Bible inasema be shrewd as a businessman. Shrewd. Shrewd inamaanisha nini? Naweza tafuta hiyo definition sasa kwambie. Shrewd in your business. Ndaka hiyo verse kama nataka kuiona. So hii ni swali ya nani? Lazima ni fly through hizo questions. Nisibaki hapa sana. Ni Q&A, lala ni Q&A, Q&A. So hii ni ya Thomas. Thomas amesema hivyo. So the same thing with me. Every time I pray for something, it comes through. Mu pray ya watu. I've been praying for my daughter to be babake mwalao akama kae na mimi at least 2 weeks. Unaona? For the last 13, 12 years. Has it ever happened? The last time nimchukua ile alikaa the longest kwangu ni 2 nights. Unaona? This time hata kukaa kwangu alienda kwa madhe. But kwa madhe si ni grandma. Juu my niece yuko huko. But guess what? I was spending every evening na yeye. I got to know her. I got to know how she thinks as a 12-year-old. Naona? Si kama as an 8-year-old. Yani every year ni different. So as a 12-year-old, I spend almost 2 weeks na mimi. Anambia, "Are you gonna come back?" Amenikula do. Hey, hey, wewe acha tu story basi. Madem. Nimespend kama ngiri moja kwa hiyo mtoi. But guess what? I don't even feel the pain. Ni self-sacrificing. Sababu ambia, "Daddy, I want this." Chukua. Just one? No, four. I want this. Chukua. Yani, helpless. I was helpless. No. I don't make weak. It's my kid. No. My eldest kid. Ni mkubwa. Niambie jina yake. Mtu yangu aitwa Imani. Jina yake ni Imani. My daughter. Jina yake kwanza ni Imani. Imani, faith. Imani. Hiyo ndio jina yake ya kwanza. Naona? Hiyo time nilikuwa very new in faith. That's why niseme jina ya Kiswahili. Watu yangu wote jina zao ni zina Bible, kitu kaa hiyo. Just in case. Nawaambia next time. Sijauliza bado. So huyu nani huyu? Thomas. So Thomas, nimekuanswer. I think nimekuanswer. Naona. Kuna swali lingine kweli? Wacha ni next page. Next page ni Brian Aminga. Brian Aminga ako active ni aje? Brian, nakuona, nakucheki Brian, nakucheki. Amesema, "Albo, hii utafanya afresh kwa man cave discussion." That's exactly what I'm doing. Naona? That's exactly what I'm doing. Brian Aminga. Ni Aminga ama Aminga, Aminga. Naona? Ndio hii inafanya hivyo, the same same thing. Aliuliza ati ilikuwa swali ya nani? Swali ya, nimesahau swali tena. Iko hapa, iko hapa, iko hapa. Alafu Kengele msanii, Kengele vipi? Eh? Kengele in the house. Naona? Kengele amesema nini? Iko hapa by then nilichukua screenshot. Kengele anasema nini tuone? "Albo, what do you normally do during your free time? Ama those days uko on leave, like weeks off duty or a month hivi, ama we uendaga leave au uendagi leave?" Sema hivyo. Okay, ni hivi. So do job primarily, mudu construction, by the way. Naishi Minnesota. The wasemanga frozen tundra. Frozen tundra ni ice desert. Unaona? Hiyo ndio, it's not really an ice. Watu wana stretch your truth. It's frozen whatever, frozen, the frozen tundra, whatever. Minnesota is cold. Unaona? So guess what? This year nimeanza job, niko off the first week of January. The second week of January niko job. The third week niko job. The fourth week niko job. January mzima, February mzima niko job. March niko job. Yani this year sija rest, by the way. So, kwa sababu January, February tulikuwa tuna move snow. Unaona? Snow ilimwagika, ilikuwa extraordinary snow this season, snow season. So snow inamwagika, ikimwagika inamwagika blu, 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 mingi sana, by the way. Time zake soka na mile, every year ni different. So, ni kama El Nino sometimes, El Nino ni El Nino sometimes. So kumekuwa na snow mob sana this year, winter. So we are moving snow. Why are we moving snow? Kama kwa parking lot, away ndio wasi waende kupark gari. So the reason why nimebuy truck ingine, hii truck hii wife anaendesha hii. Mimi ndo nimefinance, by the way, si yeye. Ye ajui mambo ya biashara. Wife, ile marriage is a scam. Nataka kupanga hizi story ndio ikuwe poa. Oh man, msinipe ma comments. Na try kudivide ile story ya marriage is a scam just in case. But hiyo ile ndio nimemake from January, February, March, which is off duty. Nimebuy nayo hiyo truck ingine.
Unaona? That's the extra money. Kwa sababu I had enough money to be home for 3 months, but guess what? Job ilitokea. So because I've been working so hard, hiyo job ya January, February, March imenibuyia truck ingine. We don't own the truck outright. Tulipatia na deposit, down payment deposit, unaona? So ndio deposit, ndio down payment ina keep your truck running. Ni down payment, by the way. So hiyo story ya tulibuy hiyo truck aje, una finance, you finance. Hiyo ndio swali niliulizwa na huyo msee, how do you finance a truck? Ndio hivyo kabisa kabisa, una finance truck. Unaduaje? Unaenda kwa bank. Kama mimi, I have a really good relationship in a bank, but I happen to be black at the same time. Unaona? So my blackness ni my blackness inapatia wasee tension. Wasema, "Oh, you know, this guy is a god. You know, Adam was black, so oh, we are so scared we can give you money. You're gonna be so rich and you're gonna be lording over us." Autuogopa in a way, by the way, bank. Nikaenda kuomba loan, wakaniambia you can't qualify right now, but walinipatia credit card ingine mpya ya business, 25K. Sema okay, ni kama wameninyima because of whatever reasons, but they gave me a new credit card. Nikasema hii credit card ni mpya, ndawaexplainia. Ukipewa credit card mpya uko na kama 18 months no interest. Unaona? So nikasema hii credit card mpya hii nda buy naye truck. Alafu nilipe before hiyo 18 months iishe. But guess what? Hata before niende buy hiyo truck, ile ganji ya January, February, March imenunua down payment ya hii truck ya wife. Nikamwambia wife, why don't you go try get the loan? Kwa sababu the last time alibuy truck ingine aliuza. Sijui kama get hiyo video hiyo truck. Iko mahali by the way. Na ma memory more by the way. Hii ni story ya 2 years ago. Hii ni Man Cave. Man Cave ni freshly born 2023. Ndio difference sasa ndio hiyo. So hiyo track hiyo mudu hivi, nime digress. Okay, sawa. Kengele mwaga niko home. Kama by tuseme baridi huanza, okay, kama sasa officially leo ni Sunday. Leo ni Sunday by the way. Sunday, June 18th? Sijui. 18th, yeah. Kesho ni 19th, June 10th. June 10th ni holiday ingine pia. Sijui mnajua kama inamaanisha nini June 10th. Ndawa explain in story mob tena. So leo ni Sunday evening. Man Cave imechelewa ni aje mudu Man Cave on Friday ama Saturday asubuhi. But leo ni evening. Lazima sisi wacha weekend ipite hivyo kama sijawapatia. Mtaamka nayo Kenya. Bado mmelala mnaamka Monday. So kengele mwaga free saa zingine. So okay, hata kabla ukweli kabisa. Kwa hao na studio na DJ. Unaona na DJ hapa nyuma, ndio hii DJ. Mudu hivi niko na speakers allowance, ma speaker na mixer, niko na condenser microphone, niko na beat machine, niko na studio. Yaani niko na studio kwa hao, studio ya ngoma, soundproof everything niko nayo kwa hao. Sijai set up bado juu tunafightia ile bedroom bado. Kuna bedroom moja tunafightia bado na wife. Let it be a bedroom. Let it be no, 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 no. Sijawin hiyo story. Nimewin tu side. Hii ndio hii nimeconquer. Hii ndio Albert States of Albert hapa hivi. Kengele msanii nimeconquer hii place. So more than everything. I'm not kidding. I have everything. Niko na studio kwa hao. Unaona? Niko na mtumia Ableton Live, mtumia MacBook Pro kurecord ma audio. Ableton Live. Unaona? Mtumia MacBook Pro, Ableton Live ndio dawa yangu. Digital analog workstation. Unaona? Niko na beat machine inaitwaje? Akai. Niko na ma beats. So my interest ya kuproduce mangoma. Unaona? Sound, angalia sound. Niko na hii, niko na microphone hapa hizi za podcast na kama tatu hizo. Niko na ma ATK mbili. Niko na ma Rode microphone sijui ni nne. I invest in myself by the way. Every nikienda gig nikilipa do na buy. Kama leo na record ya nini tena show. Nimerekodi kitu hii, field recorder. Upenda kwa show ndio encourage. Check it, what I'm recording today. Ndio hii, unaona hii? Hii ni Zoom H3. Ni brand new, sijatoa nini na record nayo. Unaona na record ndio hii hapa hivi. Acha nifunge macho. Mnaiona? Sijui kama mnaiona, sasa nichungulie katika jicho. Ndio hii Zoom. Na record microphone mbili. Hii hapa hii ndio blue, unaona blue? Blue ndio hii. Check it, blue na blue. Hii ingine ni overhead. Overhead ndio hii. Sijui kama naweza ishika nione. Ndakatia recording but unaelewa. Hii Zoom iko na 32 bit float. 32 bit float audio. Do you know what that means? I didn't know either. Iko na level ya Zoom. Mtu Zoom everything. What else do I have? Kuna microphone hapa juu. Hii ni Sennheiser. Unaiona? Cheki cheki. Ndio hii microphone. Unaiona? Ndio hii microphone hapa juu. Nimeangusha hiyo fomu. So, oh, nimeangusha fomu. Okay, too late. Nimekata kuingiana. So kuna microphone hapa juu. Unaona? Niko na microphone hapa chini.
Mu record, anaweza record audio. I'm recording the audio as we speak right now. Ni vile mwisho ndio kuisynchronize saa zingine. So na vitu mob sana za kudu kwa hao. Niko na live sound, niko na microphone, wireless microphones, niko na mixer mbili, kuna hii ni ngapi? 20 channel, 16 channel, 10 channel. Yani mi ni studio, by the way. Niko na naweza dispatch wase watatu waende job every, ni vile I don't want to deal with people right now. But DJ niko na kitu moja, but na maspika, hizi speaker ni mbili na zingine mbili, subwoofer iko hapa chini, by the way. So I have so much stuff to do. Mu make video every single day, by the way, if you don't know. Usikia msanii kengele, I make videos every day. Some of them make it to the channel, some of them don't. It depends on the storyline. Naona storyline ikiingiana, they'll make it to the nini. Isipoingiana, too bad, itakuwa video ingine hiyo next day. Na ma video backlog, unaona? So yani kama kuna video kama ile, kuna video gani? Kuna video, kuna alafu mfanyia watu pia video, by the way. Kuna band moja nifanyia video band, siwezi post juu sijapatia mwenyewe origi bado, but nyinyi wasema mta appreciate hizo. Hizo ni mangoma za Wangoso. Anyway, I'm busy. Kwa nini? I'm very busy. Time ndio iko limited. My time is so limited. But that's what I'm trying to buy more trucks. Niache ku drive truck, ni focus na vitu za kwa hao, recording studio, loud music, live stream. I buy everything that I need to. Kwa nini? Winter muka kwa hao. No. That's what I do. Sinanga time, by the way. Kweli best. I don't have time. Kama nimestruggle yani nimestruggle kuchukua hii man cave leo. Nimeanza saa 2 asubuhi. Niko nataka ku create gari, ile gari yangu ni clean up ndio nipatie mdama in law aishie. Kwa sababu ilikuwa leo ni holiday, ni leo ni Father's Day. So alikula time karibu ya alitoka sema I want to leave by saa 1 asubuhi. So by 5 niko na prepare gari. Hiyo 4 ndio mudu man cave asubuhi. So alikasia schedule yangu yote. Alafu the whole day tuna plan vitu mob. Alafu nini, Sunday nimeenda airport sijui 6 in the morning kuchukua sis. Kuishia tujaibonga for a while, kucatch up, watoi nini. Namwambia mambo ya business, tuna argue, tuna argue. Aya, saa 6 tukienda lunch na mbuyu. Nataka kudu man cave but niko lunch na mbuyu. Nikasema acha nipaye, kuna mbuyu nimbaye masuti suti zingine kama suti kama 4 hivi 5 hivi. Azimtoshi, tukarudi kwa store kuna kuchukua zingine. Tumechange everything kama 2 hours. Amefurahi deadly. Ana suti kama sijui ni 6. Nimebuy mbuyu suti 6. Ya blue, ya grey, ya black. Ah, achana yeye, atafurahi tu. Anyway, Father's Day, unaona? So mwaga busy all the time. But ni ile the things that make me happy ni vitu kama hizi. Kudu man cave, kudu videos, create story, ama storyteller, kitu kama hiyo. Kwa sababu movie ni storytelling. I want to sharpen my skills in movies, unaona? But how do I make a living? Truck driving, unaona? But side hustle na vitu mob sana. Hasa ni kam Kenya, naweza kam Kenya kutembea Kengele, najua unaningojea sana. But guess what? Everything I have iko hapa. Mbuyu yuko hapa, mother yuko hapa, sis yuko hapa, sis mwingine yuko hapa, bro yuko hapa. Bro uko mtaani ni mmoja tu na ni msanii. Hizi ngoma ni zake, by the way. Alisema nisiwaambie, but acha niwaambie ukweli. Hizi ngoma zote ni za bro. Bro ndiye anaimba hizo ngoma. Mtafuteni kama mnataka mdeal na yeye ngoma. Yeye ndio creative hiyo Maisha States yeye ndiye ameimba. Hata hiyo nishangaza, hata sijui alitoa wapi hizo idea, by the way. Bro akili yake ni very creative, unaona? Na baadhi kwa creative is spiritual. Hata ni same topic. If you creative wewe ni msanii, msanii wewe ni spiritual. Sababu guess what? You bring a higher level of value than watu wengine. Unaona? Kwa nini? You communicate. Four level of value. The lowest level, implementation, muscle. The next value, unionization, manager. Above that, communication, mdomo na akili. The highest, imagination. Sasa kama ni msanii, unafikiria, una communicate. Guess what? Hiyo value ya kufikiria, communicate, it's a higher level, it's a higher spiritual value than kuuza mboga. Unaona? Than kuendesha matri, than kwa makanga. Kwa nini? Kwa makanga you're not the one driving. Driving ndio the main thing. Makanga ni una assist. Unaona? So if you want to make money, focus on high levels of value. Uza Mercedes Benz, si Toyota. Kwa nini? Mercedes Benz ni brand, is bigger than kitu ya kawaida. Unaona? Ni gari kubwa, ni value. They don't have to sell 10,000 Mercedes Benz. They can sell 1,000 and they'll make all their money. Why? Kwa sababu Mercedes moja ni very expensive. So akiuza 10, they have their profit already. But Toyota Corolla moja ni kama whatever 10,000.
So lazima wauze 1 million ndio wapate profit, unaona? Bulk. Hiyo ndio difference. So you want to play at the highest level of value na give value hapa juu. YouTube ni high level of value, by the way. That's why I do YouTube. Kwa nini? Inani teach communicate. When I study things and I share, hata kama silipwi, I know I'm giving value at a higher level. Kwa sababu I make somebody think. Unaona? Kwa mtu anasemanga thinking is the hardest things. Thinking is the hardest thing people don't want to do. Maze, think. Think. Sikizanga Man Cave. Usisikize Man Cave one time. Go back. Si ati namjipromote ati selfishly. Sikiza Man Cave the first time. Ukisikiza the first time, that's entertainment. Go back and listen the second time na notebook. Sasa inakuwa education. Education mtu repeat mara ya pili. Kumbuka kama uko chuo. Okay, acha niwaambie siri moja, by the way. Mimi nilikuwa chuo, nilikuwa primo, nilikuwa class 5, class 6, class 7. I was a straight A student. A everything. Ah! Kwa nini? Niko boarding school. Wapi? Kirinyaga. Guess what? Tunasoma the whole day class. Do you know what I do at prep time at night? Na repeat everything nisoma. Kwa nini? I was bored to death. So I had to find something to do. Ndio at least hiyo 2 hours from 7 to 8 to 9 ni do something. Inani engage brain. Kwa sababu niko Kirinyaga. Mimi ni msee wa Nairobi bana. Kirinyaga ni ocha. Siko ubaya sa Kirinyaga, I love you. Unaona? Kirinyaga, I love you. Big hug. But mimi ni msee wa Nairobi, unaona? Eastleigh maze. Eastleigh hata tulalangi. Wasa wana gomba the whole night mpaka asubuhi. Story imeendelea, yani hakuna matri zinakimbia bado. Unaona? Nikaa New York. New York hailalangi, the city that never sleeps. So imagine, halafu naingia Kirinyaga. Maze, niko bored to death. So what do I do? Nafanya revision, nasoma mabook. By then nasoma mabook niko class 6. Kwa nini? I was bored to death. So nikisoma book, it takes my mind outside ile zone nimefungiwa hapo hivyo Kirinyaga, inanipeleka out there. Unaona? Na imagine vitu, oh, niko London, I'm in Paris. Hizo mabook nasoma. Ilinifungua mind, by the way. Straight A student. Why? Because I was reversing, repeating, regurgitating what I learned during the day. To this day, they mufanya hivyo the same thing. Labda unasema tu, "Hey mazee, Albona sounds smart." I just read books, man. Mi si smart. Niulize. That's the trick. Maybe in a prayer. Prayer works. 100%. Sitaki kufanya hivi. 100%. You pray about something with patience, ina work. Naona? Usianze YouTube for one month useme, "Oh, YouTube imekata kuingiana." Do YouTube for 10 years. One day ita click. Naona? Mimi nimeanza trucking 2009. 10 niko loss, niko broke. 11 niko broke. 12 niko broke. 13 nishaanza kushikashika do, but still niko broke. 14 niko broke. Nimeanza business yangu officially 12. 13, 14 niko broke. But guess what? As I'm getting broke, I'm trying to pay off my debt. 15 gari kakufa. Nikabuy gari ingine ya pili. My problem was sikuwa na do ya kubuy gari mpya. Every time na save do, gari inaharibika, inanikula. Na save do, inanikula. Umse somangaje? If you're working on something and that something is not working out, don't quit. Kwa nini? If you're working on something and it's not working out, that something is working on you. Unaelewa? Usiquit juu vitu zija work out. The thing is working on you first. Once the thing is done working on you, the thing is going to start working for you. Usianze YouTube alafu quit. Kwa nini? Niko na hiyo nabonga na msee weekend, hata sitaki kusema jina yake, anajijua. Anasema ati mazee, ati mimi ni msanii. Nataka nipige collabo na Khaligraph. Nipige collabo na Kasa, niseme nipige collabo na Mungai Eve. Nipige collabo na nani mwingine? Ibra. Mazee Miss Ibra. Ibra nakutafuta, niko na dota wangu by the way. Sijaona Ibra kama 2 weeks, sijui kwa nini. Ibra ni aje? Eh? Huku States, huku US. Nimemtupa ni aje Ibra, mazee tulia. Mimi namtoi bana, namtoi Ibra, usijali. Eh? Nataka kudu collabo na Timo. Acha niseme jina zote wale wakilisha. Collabo na Owen, eh? Kenyan American Home. Nataka kuja collabo na Roger huku Germany. Unaona? Tukaa hizo. Huku Italy sijui aliishi wapi best yangu. So collabo ni collabo. Haimaanishi ati kudu collabo na umeshika. There is no competition. You only sasa kitu mara ngapi, by the way?
You are the only you possible. Unaona? Kengele, msanii, kengele. Kengele ni wewe tu, hakuna kengele mwingine. Unaona? Msanii alikuwa akujua sema ati broke anachunga mama yake. Msanii jina yake ni nani? Nimesahau jina yake tena. Dondosa. Na Dondosa jina yake ni nani? Nimesahau jina yake mse. Huyu mse alikuwa kwa Mungai Eve anasema ati is broke, ati amepatiwa help na gava. What's wrong with you, man? Wewe ni msanii. Unajua msanii ako level gani? Msanii, you use your imagination, then you use your communication, you're on the highest level of value. You don't use your muscle to make money. You think your word out, karibu niseme. You think in your mind, you speak in your mouth, it moves people. That's the highest level of communication. Imagination, communication. Chini ya hiyo ni unionization, implementation. Guess what? You think in your mind, you speak with your mouth, you get together unionization with people, and they implement it and you make money. Naona, kama ukianza na imagination, you'll go through the whole process. Hii kitu ya imagination iko kwa Bible, Genesis chapter 1 na Genesis chapter 11. Same thing. Naona? Hii itakamkatoka kingine si sahi. Hii tu ni ku Q&A. Baki kwa kengele, kengele msanii. Naona? You are the only you possible. Do not compete with anybody. Naona? Hiyo jina yake nimesahau jina yake kabisa. Sasa tuachie hapo basi kengele. Ni hiyo basi. Mwoga na maside hustle mingi sana. Hata sijui kama ni maside hustle. I love it. The things that I want to do. Mu like to drive truck, by the way. I enjoy driving truck. But guess what? I have other things to do. Time haitoshangi, by the way. I'm limited by time. Ndakuproduce. Naona? Mutumia Ableton Live kuproduce beats. Hata wife ana ngoma zake, by the way. Ana ngoma kaa sijui 15. Ni vile nimetry kumpush to record, ana time. Why? Ashaona do ya track imemchanganisha kichwa. Na hii ndio kidogo, hii ndio ya implementation. Je, tukianza unionization, je tuingie communication, je, then imagination. Mazee. Four Levels of Value, Myron Golden. Naona? Enda mwachie video YouTube. Labda ndaweka link below. Four Levels of Value. Ndaweka link below, by the way. Ndio muone hiyo kitu Myron Golden. Ana book na kona YouTube channel, by the way. Anyway, Kengele umesikia, mwanga busy, by the way, mwanga very busy. Ndakam Kenya siku moja, nitakwambia though. Nikam Kenya na kam kiserious siambii mtu, nakam Nairobi, naenda Mombasa, maybe Kisumu, maybe Nairobi, Mombasa, Kisumu, wapi kwingine? Nakuru, alafu nirudi back. Maybe Garissa, na besi yangu Garissa, Marsabit, Voi, hata sijui, naenda kila mahali. Naenda Serengeti pole pole. Nakwenda hiyo kama mtalii, naona. So ndio hivyo mwaga very busy, by the way. I always have things to do. I never used to before, but mujituma always. Naona. Kama sijabuy camera, nilibuy mambo ya camera nilibuy FX30, nikaenda kushoot nayo, haikuwa na color poa sana, nikairudisha. Nikabuy Sony A74. So na A74 ngapi? Shikana. Mbili. Naona mbili. So na kamera mbili tena za A74. I didn't want to, but I need to have the FX3. Ubaya ni ile FX3 nikibuy sahi, nasikia update ni next year. Sasa should I spend that money now or wait until next year? I can't wait. I need that camera ASAP. Naona sahi ni summer. Jobs za summer za kushoot video mostly ziko outside. Kuna jua. So hiyo A7 A73 iko na fan nyuma, ina cool down. Hizi ma A74 hizo overheat every day. Naona. So hiyo inakuwa A cam, alafu hii ni B cam, alafu C cam. Ama A cam inakuwa A73, B cam inakuwa hii A74. No, FX3 A cam, B cam ni A74, alafu C cam A74 ni ya photography, napiga pigana mapicha. So nimezihang hapa natembea nayo ama nitembea nayo kwa gimbal. Mwanga na gimbal, by the way. Iko wapi? DJI niko na gimbal pia. Situmiangi kila saa. Hizi ni ma video kama nimekaa chini man kill. But na I try and have everything imaginable kwangu to any access. Hata hii burungo, unaona hii? Hii ni kupress record. Angalia, kupress record. Ndio nisi reach out kwa kamera. Kamera iko mbali, by the way, iko karibu. Natumianga 24mm. Nina hiyo blurry background. Na repeat story tena. So I'm very busy, by the way, very busy. Pia bado mimi ni mbuyu. Watoi, unaona? Niko na Imani, 12-year old turning 13 this year.
Alafu kuna watu wengine wawili wao, sijui kama nasema jina yao. Simuita If na Judebits. Hizo ni jina zao, ma nickname. If na Judebits. Moga na nickname ya kila mtu, hata wife na nickname kwake. Mumuita Jensen. Jensen ni jina ki Norwegian. Wife ni Norwegian, German, Denmark, Finnish, whatever. So nickname ya kila mtu. So ndio hivyo mazee kengele. I'm very busy, by the way, very busy. No. So next. Nani huyu sasa? Nasema Bazoo. Bazoo huyu ni nani? Cybertech Biz Hub. Cybertech Biz Hub. Sijui kama ni Cybertech Biz Hub, hiyo ndio jina yake. Anasema Bazoo. Hata sijui Bazoo inamaanisha nini, but I guess ni sheng mpya, mimi sijui. Mimi sheng yangu ni kama old school dinosaur. Anyway, nadai to your point to the companies, nadai you point to the companies that are hiring over there. Maze, nakubali kazi yako ni safi. Okay, hata umenigusa kitu kingine saa hii. Hope sijaenda 1 hour, hata sijui. Nimechanganyikiwa na hii question. Okay, ndio hiyo basi. Hii question ni hivi. Msee, if you're listening to Man Cave, wala wase wa 10 minutes wamemiss kitu. The quickest way to get a job in America, unajua ni nini? You have to be in America. Nani ameongea story? Ni John Duty. Nimemtaja pia, nikasema John Duty. Ama ni Owen. The quickest way to get a job in America, you have to be in America. Unaona? Kwa nini? Kuna requirements. Kupata job, they need two forms of ID. Hiyo ni nini number one? Number one, labda kuwa na birth certificate ama social security number ama state ID. Unaona? Hizo tatu hizo. Either one of these two of them will make. Ukama na birth certificate na social security number, utaget job. Ukama na social security number na ID, utaget job. Ukama na ID na birth certificate, utaget job. They need you to be here. Why do they take your social security number? The most crucial is social security number. Kwa nini? You have to pay taxes. Your taxes are withheld through your social security number. That makes sense? Hiyo ndio lazima kuna una withhold tax na social security number, SSN. So guess what wase? Utaka job US, lazima ukuwe permanent residence. Ukamkutembea alafu ukemboi, nani sema kemboi? Hiyo ni code word, kemboi. Utoke mbio. Itabidi utafute mbinu ndio ukuwe na hata work permit. Wase wengi hudu nini? Au oa. Mnaoana. Mnaoa raia wa hapa hivi. Ukiwa raia wa hapa hivi, si by default, over time 5 years hivi utakuwa raia hapa. Unaona? That's just how it works. So kama uko Kenya, unataka job ya kuja States, lazima ni very small window, labda ni cruise ship, kwa sababu cruise ship, guess what, ziko Florida, one state. People in Florida, they don't want to work those jobs. So what do they do? Wana import wase wale wana need your job more than watu wa Florida. So if you need a cruise ship job, guess what? You don't even live in America. Unakam Florida na agent, unaingia kwa boat. Job yako unafanya ndani kwa boat. You work on the boat. Ina sail kwenda West Indies, uko ndani ya boat tu, by the way. Kama unakuwa seasick, utakuwa sick. Job ingine ni kuwa mkulima. Unakam ku harvest hizi ma fruits. Watu wengi kuja hapa ni watu wa South America. Temporary visas for workers. Unakam una do job, unalipwa, unarudi mtaa yako. Ni temporary workers. Job ingine ni software. Ima Google. Google, mdosi wa Google ni Muhindi. Si unajua hivyo ni Muhindi? Ni Muhindi, by the way. Mdosi wa Google ni Muhindi. So guess what? You bring Wahindi wenzao. Wanapewa work permit 4 years, wanakama wana make do kibao hapa hivi, alafu anarudi India tena. Kwa nini? Kampuni ni ya Muhindi. Unaona? So if you want to come to US job, the people who are hiring, I don't even know. Labda uingie military. Military labda wakupatie recruitment from Kenya kama una bahati. But mostly kuja hapa kwanza, alafu ndio uingie military. Unaona? Kama I think John Duty yuko military. Kuna boy yangu mmoja siwezi mtaja. Mtu akumbring hapa hivi. Yonga busy pia, ako very busy. Ana matruck aliuza, kuna mmoja kitu kama hiyo. Yonga very busy, ako military 6 years. Nimetry kumbring but ako busy. Unaona? Atawaambia hii story. Labda uingie military. That's another thing. Kama I think John Duty yuko military. Unaona? But unaweza kuwa deployed in time, alafu uende udedi. Mimi sijui, mimi siwezi do military. Msema military, ukikuwa military alafu wewe ni infantry, that's the lowest level of value. Wewe ndio unakuwa frontline. Unaona? Ukikuwa hata sijui hizo majina, unionization, Wewe ndio una command. Commander ni unionization. Ukuwa communication, wewe ndio general kwa ofisi. Uko imagination, wewe ndio general, major general, wewe ndio una make decisions. Mind. So guess what? Mind, major general. Commander, communication. Sijui ule unit leader, unionization. Implementer, infantry. So there's a daddy, by the way. But guess what? Kuna benefits za military. Naona utalipiwa chuo, vitu kaa hizo. So if you need a job, I guarantee you, kuja States kwanza, alafu ndio utafute hiyo job. Kutoka Kenya, it's impossible. Mi siwezi kuhost, by the way. Bado wasema utani host. Siwezi kuhost. Niko na mdama in law hapa, niko na watoi. Yaani hao imejaa, hao yangu ikuwagi empty. Hiyo ndio ubaya baadaye kuja States. Ukikuwa tu States hivi kuna do kidogo hivi kuna hao, hiyo hao itaikuwa empty. Unaona? So huwezi get job kutoka Kenya. And why are you even striving to be an employee? Nishawaambia employee is the lowest level of value. Strive for high level. Give the market what it needs. Higher level. The easiest way to make money kwa higher level. At the easiest way to make money at the lowest cost. The best way to make money at the lowest cost. Ukitumia your imagination, communication. Ni nini? YouTube. YouTube ni free. Use the phone you have. Anza channel. Education ama entertainment. That's it. It's either in, ama edutainment. No. Ama enter, I don't even know. No. Mimi yangu hata sijui ni nini. Mimi sikuwa na entertain. Ibra ndio anajua hizi vitu. Ibra ni natural. No. Yeye ataenda achukue topic fulani, ai washe moto. Mimi sikuwa na hiyo ability. Mi hata msipolipwa do. I'm just sharing sababu najua nini? The information I have itasaidia wase wa wanaongea Kiswahili speaking. Unaona? Mungu kizungu kidogo na si mnaelewa though. Yaani ile nataka kusaidia kila mtu, by the way. Saa ngapi? 1 hour imefika already, aki ya nani. So ndio hivyo. Huwezi get job States. Kuja States kwanza. You need to have a social security, birth certificate ya States ama certificate of naturalization kama mimi ni raia hapa hivi. Two forms of ID to get job. Juu social security. Ukianza business, you only need uko resident wa hiyo state. I don't know business. Nda research alafu niwaambie. Naona? Kwa swali lingine, swali zimeisha by the way, wase. Wase, swali zimeisha basi. Naona? Swali zimeisha. That's it. 1 hour ishapita already. Sasa hii ni Sunday evening. Kesho niko job asubuhi. Sema acha niwachilie video before niende. Sawa wase, hope nimejaza kila mtu. Wacha tena wapige shout out tena tuanze. Wa kwanza ilikuwa Brenda Indago. Alafu kuna Patricia Mugo. Alafu kuna Ibabi TV Burundi. Alafu kuna Moses Mlapa. Alafu kuna Johnston Muhindi. Alafu kuna Thomas. Thomas tena pia ako nini? Ako mara pili. Alafu kuna Brian Aminga. Alafu kuna Kengele Msanii. That's it. Nimetaja kila mtu. Simwataja kila mtu kwa Q&A. Anything else? Comment down below. Utaka tu nikutaje usikie poa. End of comment. Nikutaje by the I'm at your service. I'm here for you for free. Man cave. Naona. Hiyo sign ya man cave iko wapi? Hata sijui. Hata sijui ni wapi. Inafaa kuihang mahali haijaingiana. I'm here for you. Naona. If you have any questions, comment down below. If this is the first time seeing me, the skinny me, my name is Al. Musema hivyo. Alafu if you haven't already and you want to, subscribe. Alafu wase share hizi video. Wacha ni clarify. Nisema hivi, when this channel gets to 10,000 subscribers, ndakuwa na raffle. When this channel gets to 10K subscribers, sababu 10K ndio milestone ingine. Nishapita 5K, 10K subscribers, I will give away one of my best cameras. One of my best cameras, by the way. No, I saved the best for the last. I'm giving away a camera. Wacha niwaambie jina. Inaitwa Canon M6 Mark II. Unaona? Lens yake ni Sigma 16 mm, 30 mm. Ama natafuta ile 56 mm nikipata pia hiyo. Unaona? Ni tumane yote. Hiyo it's a whole kit kwa sababu 16 mm ni ultra wide, 30 mm ni kama medium, alafu 54 mm ni kama zoom. How many lenses? 3. Na kamera yenyewe iko na full frame 4K. Ni Canon.
Natural Canon mwah, colors. Naona na throw in microphone, tripod, anything ina create somebody who wants to start YouTube aanze. Hata kuna memory card, hata naongeza memory card nyingine extra. Naona ndio msee akipata hiyo kamera hivi aanze YouTube channel. Kwa nini? Because 10K ni milestone. Then I'll give away a GoPro. Niko na GoPro moja pia hapa, isitumiangi sana, na ile media mode, ile kuna media mode na stand. Ina hii stand ni charger pia. Kutembea kwa streets unachukua video hivi, GoPro. Unaona? Hiyo ni number 2. 10K bado I'm giving that away. The third nataka kunegotiate na wife ni Sony fulani, Sony inaitwa ZV, Sony ZV1, kitu kaa hiyo. Ni vlogging camera. Actually it's better, ni kama hata sijui nisemeaje, kwa sababu Canon ni poa kwa tripod, Sony ni poa ku vlog, but image stabilization ndio inailemea kidogo. GoPro is the best kwa image stabilization. So I want to give away 3 cameras. 3. Si ati nakupatia camera, I'm not giving it to anybody just because. So what do you do? Get this video, watch this video, share with other people. Juu ni free information. I'm rewarding you for sharing. Alafu if you want, kama hiyo itoshe watu wote juu ni 10K. Natafuta hata cash prices, cash prices. 1, 2, Canon, Sony, GoPro, cash, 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 cash. Naona? Kwa nini? Hiyo ndio ya YouTube. Na isave. Hiyo ndio ya kupatiana. Naona? Sa ile AdSense, kusema kweli kabisa, I don't really need the AdSense. I don't need it at this stage. Niko a million subscriber labda I need. Na kwa my employee. Sa hii mwaga ni one man show. I do everything. I film myself, I edit, and I naona. Goal yangu ni to get to 100 videos. My personal goal ni 100 videos on this channel. Sasa niko sijui 80 ama niko 60 sijui. Hata sijui niwacha kuhesabu. But I'll know when I get to 100. But you kupatia na camera, I'm not just giving it away. You guys will decide who gets the camera. It's not even me. No. That's what I mean. I'm not just giving to anybody. I wish ningekuwa na hiyo ability. Ningebuy camera, ningeenda Canon niwaambie give me 10K cameras. Alafu nitumie each, siwezi. I'm very sure hao wase 5K, 10K wote kuna wase mamilionea kadhaa, mabilionea hapo. Labda watanisaidia kudonate. Mimi najua kuna wase wanawatch channel, you guys are richer than me, 10 times richer than me. You can even donate. Uzandike check moja niandike kila mtu kamera. Hii kamera ni ile appreciation. Yani what I can give back. Kitu kaa hiyo. Unaona? For what you give me. Ile audience, ile you ask very good questions, una engage, unaona? Man, I'm giving away that camera. That's why I'm doing it. I don't feel guilty. Nataka kuitumia by the way. Ni sema wacha ikae tu mpya. Na mpaka box yake. Mimi nikibuy, every time I buy something, mu keep box na kila kitu. Kwa nini? Because I know one day I'll give it away. So next ile original box, original, yani uko na ile experience ya brand new camera. Unaona? Mchunga equipment yangu by the way. Mu chunga at least nikuzia gari bado iko brand new. Unaona? Mu keep, unajua I'm not the somebody else will value this car later on. Unaona? Hivi nimeenda sana by the way, ni over 1 hour. Sasa sijui kama post leo. Hiyo take kama 1 hour kuirender tu. Kompyuta yangu bado sijamake ndio kubuy kompyuta nyingine mpya, but I'm getting there. Naona acha tujue job kidogo kidogo hapa hivi. Hizo tracks tuanze kulipa hiyo chapa ya May. Ni interesting by the in business you don't get paid every week. Unangoja hata mwezi mzima. So you're waiting for that day. Itafika siku moja, itafika tu. Unaona? Ndalipwa. So hii ni kwa kiwele by the way. Hiyo next man cave ni hiyo spiritual. Nda break down. Nataka kuile musema hivi, I know it in my head but I don't know how to explain it. Watu waelewe. Unajua lazima ni go through nijue if I explain it like this, I sort of understand. Na mtaniambia kama mna understand. Kama ni complex ni dumb down. Si ati namaanisha nini dumb. Ni ile sometimes you understand something in your head but you don't know how to explain it in words. Naona? So I'm working on that. And kama notes ni kama verse kila kitu niwaambie vile zina relate. Naona? Alafu nisema hivi, the one thing why you want to do business ni kusikiza huyu ni PLO. Wala sasa pili PLO mimi sijui, mumsikiza kila mtu. Anasema hivi, fortune favors vigilant. Fortune ni fortune ile bahati. Favors si bahati YouTuber ule kabahanye sijui bahati. Mimi sidhani kwa bahati by the way.
Hata comment below kama unawatch hii video na appreciate. Wewe ni beauty mkubwa by the way. Najua utaniinua ukitaka kuniinua. Okay, anyway, whatever, whatever, whatever. Bahati. Bahati favors vigilant. Unaona? Ukikuwa fortune favors the vigilant. Kwa nini? Break that down. One reason, hii ni notes zangu naandika sahihi. One of the reasons people who are richer than you, oh, ni hivi, fortune favors vigilant. One of the reasons why people you know or you don't know are richer than you is because they value time more than money. One of the reasons people are poor is they value money more than time. So what do they do? They spend a whole lot of time to save a little bit of money. Watu kuna ile rich nasema nini? They spend a whole lot of money to save a little bit of time. Naona? Kwa nini? Time is precious than money. Naona? Kazi ni kazi, wera ni wera, lakini time is more valuable than money. Mpaka nafunga macho, niko naangalia nafunga macho kwa nini? Na emphasize. Time is more valuable than money. Kwa nini? Tangu uzaliwe haujai kufa. So what it inakuda, you're being deceived, you think that because you've never died, you'll never die. Naona? Kwa nini? Get rich quick. Why? So you can stay rich for the longest part of your life. Usingoje mpaka ufike 60 ndio ukuwe rich, sasa umeretire. Get rich when you're 20, 25. Kwa nini? Ndio you stay rich for the longest time. Hata ukidedi useme I died rich. Naelewa? Hiyo ndio musema hivyo sasa, hiyo ndio final word. Aiko nishamalizia story tena na tena. So any questions, comment down below. Thank you for watching. I'll see you guys next time. Peace.